Nyakati. Majira na nyakati sio tendo la kalenda, sio tendo la saa, ni tendo la Mungu mwenyewe. This is the Lord's doing. Neno nasema Mungu hubadili majira na nyakati. Sasa ni kwa namna yoyote ile, kwenye shule ya majira na nyakati tunajua kuna nyakati zinazopimika ambazo tunaziita chronos. Kwa Kiyunani chronos, nyakati zinazopimika kama siku, dakika, saa, sekunde, wiki, mwezi, mwaka. Kwa hiyo hizo ni nyakati ambazo zinapimika chronos. Alafu kuna nyakati zisizopimika, kwenye lugha ya Kiyunani wanaita kairos, nyakati ambazo hazipimiki. Kwenye lugha ya Kiswahili neno zuri ni wasaa au fursa, ambapo mambo fulani yanatokea. Sasa either way, iwe ni nyakati zinazopimika kwa maana ya chronos au nyakati zisizopimika kwa maana ya kairos, vyote Mungu huvibadili. Kwa hiyo ile ya kwamba tumekuja wiki mpya, usifikiri imetokea tu tukaja wiki mpya, ni tendo la Mungu mwenyewe. Hilo jambo la kwanza nitaka tujue. Jambo la pili nataka kusaidia ili unapofanya shukurani ufanye kwa uelewa. Jambo la pili, Mungu anachagua nani aingie kwenye nyakati na majira gani. Tumeona ya kwamba yeye hubadili majira na nyakati, alafu huuzuru wafalme. Kwa anapoflip majira na nyakati, kuna watu wanawatoa, alafu vile vile na huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme. Kwa kuna watu wanakuwa voted out, kuna watu wanakuwa voted in, na hiyo in and out anaifanya ni Mungu mwenyewe. Ile ya kwamba umeingia ndani ya wiki mpya, usifikiri mpendwa ni function ya mapafu, usifikiri kwa vile moyo ulikuwa unasukuma damu, usifikiri kuna namna tu ulilala vizuri ukaamka. No, ni utendaji wa Mungu mwenyewe. Kwa Mungu ametupatia majira na nyakati, alafu ameturidhia tuingie kwenye majira na nyakati. Sasa baada ya kujifunza mambo mawili kwa haraka, nataka twende mbele za Mungu kwa uelewa huo, tusajili shukurani zetu kwa siku mpya na wiki mpya, na ukijua ya kwamba haya ni majira na nyakati, ukijua ya kwamba hii ni Kronos na ni Kairos Mungu amekupa, na ukijua ya kwamba yeye ndo amekuridhia uingie, unaweza ukafanya vizuri, unaweza ukatamka vizuri, unaweza ukachagua maneno mazuri ya kusema mbele za Bwana huku ukiandikisha shukurani zako. Kwa hiyo nataka uende mbele za Bwana, sajili shukurani zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea tukuzo. Yesu, pokea heshima. Yesu, pokea kuinuliwa. Yesu, pokea adhama. Yesu, pokea ibada. Ni wewe Bwana, u peke yako, u peke yako Bwana. Neno lako linaeleza ya kwamba wewe ndio unabadili majira na nyakati. Majira na nyakati yako kwenye mikono ya kalenda. Majira na nyakati sio tendo la saa. Majira na nyakati hayako kwenye vipimo vya kibinadamu. Majira na nyakati sio wazo la mwanadamu. Wewe ndio umeweka majira na nyakati. Actually hata majira na nyakati sio tendo la jua au mwezi, sio tendo la nyota au anga, ni utendaji wako mwenyewe. Ile ya kwamba Baba umetubadilishia majira, ile ya kwamba umetuleta kwenye wiki mpya, ile ya kwamba umetuingiza kwenye wiki mpya, ili ni eneo ambalo linapimika, umetuleta kwenye Kronos mpya, umetupa masaa mengine, umetupa siku zingine, umetupa dakika zingine, umetupa mambo mengine ili tuweze kuingia ndani ya muda, tuweze kuishi. Lakini ndani yake vile vile umetupa Kairos moments, umetupa wasaa, umetupa fursa. Ninajua kuna fursa ziko mbele yetu ndani ya muda unaopimika. Kuna matukio utayaleta, kuna watu unatukutanisha nao, kuna maamuzi unatupelekea, kuna nyakati unatupelekea. Baba, pokea heshima. Baba, pokea tukuzo. Baba, pokea kuinuliwa. Baba, pokea ibada. Baba, pokea tukuzo. Pokea kuinuliwa Bwana, pokea ibada yetu Bwana. Tunakuheshimu, tunakutaja, tunakutambua, tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako takatifu sana. Asante Bwana kwa nyakati ambazo umetupatia, kwa wiki ambayo umetupatia. Asante kwa Jumatatu ya wiki mpya, asante kwa Jumanne ya wiki mpya, asante kwa Jumatano.
ya wiki mpya. Asante kwa Alhamis ya wiki mpya. Asante kwa Ijumaa ya wiki mpya. Asante kwa Jumamosi ya wiki mpya, na asante kwa Jumapili ambayo Bwana umetupatia. Ninakushukuru kwa ajili ya masaa yote ambayo Bwana umetupatia kwenye wiki mpya. Ninakushukuru kwa ajili ya masaa yote ambayo umetupatia kwenye wiki mpya. Yesu, pokea shukurani. Baba, pokea shukurani. Baba, pokea shukurani. Asante kwa ajili ya wiki mpya. Asante kwa ajili ya wiki mpya. Ninajua kuna baraka umetuandalia, kuna uheri umetuandalia, kuna thawabu umetuandalia, kuna neema umetuandalia, kuna umbali umetuandalia. Tunavipokea kwa moyo wa shukurani, tunavipokea kwa moyo wa sifa, tunavipokea kwa moyo wa heshima, tunavipokea kwa moyo wa unyenyekevu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavipokea kwa moyo wa shukurani. E Baba, asante. E Yesu, asante. E Baba, asante. Asante kwa wiki hii, asante kwa majira haya, na ile ya kwamba umeturidhia, na ile ya kwamba umeniridhia niingie kwenye wiki hii mpya, umeniridhia niingie kwenye majira haya mapya, sio tu mimi na kila kinachohusiana na mimi, na roho yangu na maisha yangu ya kiroho na ndoa yangu umeniridhia, na uzao wangu umeturidhia, na utumishi na maono na kila nilichokibeba umeturidhia ya kwamba tuweko kwenye wiki mpya kwa jina la Yesu. E Baba, pokea heshima. E Baba, pokea kuinuliwa. E Baba, pokea tukuzo. E Baba, pokea tukuzo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, pokea tukuzo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, pokea tukuzo, pokea kuinuliwa, pokea tukuzo, pokea kuinuliwa, pokea tukuzo kwa jina la Yesu. Baba, tunakuhimidi. Baba, tunakuinua. Ni katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumesajili shukurani zetu. Ni katika jina la Yesu Baba amepokea shukurani zetu. Amen, amen. Hallelujah. Nikukaribishe wakati tunaendelea. Leo tunashughulika tangu alfajiri, tunashughulika na ombi la mkono wa Bwana kwa juu yetu. Mkono wa Bwana kwa juu yetu. Na tutaanza kuflip kwenye maombi ya mkono wa Bwana, msaada wa Bwana, upako, hekima ya Mungu. Tutaanza kwenda upande huo wiki hii. Kwa hiyo ni ombi la mkono wa Bwana kuwa juu yetu. Mkono wa Bwana kuwa juu yetu. Na ukisoma kitabu cha Isaya sura ni 41 mstari wa 10, 41 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: usiogope, wow, kwa maana mimi ni pamoja nao. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia. Huyu anasema ni Mungu, sio mfadhili fulani. Naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki. Sogea mstari wa 13. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia. Wow. Tarudi tena tusome mstari wa 10 na wa 13. Mimi hiyo tayari machozi yameanza kutoka. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mstari wa 13, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Unahitaji nini kingine mtu? Ombi letu hapa ni kwamba Baba, kwenye nusu hii ya pili ya mwaka 2026 nishike kwa mkono wako, unisaidie, Unitie nguvu ili nisiogope wala nisifadhaike. E Baba, kwenye nusu ya pili ya mwaka 2026 unishike kwa mkono wako, unisaidie, unitie nguvu ili nisiogope wala nisifadhaike. Ndio Mungu amesema hivi. Nataka twende tulie mbele za Bwana mpaka ombi hili litoke kwenye Isaya lije kwenye maisha yetu, litoke kwenye Isaya lije Tanzania, litoke kwenye Isaya lije Julai, lije August mpaka Disemba. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba namna hiyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nimeona ni wewe umeongea, nimeona ni ahadi yako, nimeona ni wewe mwenyewe umesema, si mwanadamu ameongea, si mwanadamu amesema, ni wewe umesema ya kwamba nisiogope, ni wewe umesema ya kwamba nisifadhaike, ya kwamba utanishika mkono kwa mkono wa haki yako. Baba, ninaomba, e Jehova, ninaomba kwenye nusu ya pili ya mwaka 2026, e Baba, ninakulilia kwenye nusu ya pili ya mwaka 2026, e Baba, kama kuna jambo ninahitaji ni kushikwa na mkono wako, tena sio tu mkono wowote, mkono wa haki yako, mkono wa haki yako. Wakati kuna uonevu, wakati kuna migandamizo, wakati kuna matisho, wakati mambo hayaeleweki, e Baba, ninaomba nishike kwa mkono wa haki yako, nishike kwa mkono wa haki yako. E Baba, umesema kwenye mstari wa 13 utanishika mkono wangu wa kuume. E Baba, nishike kwa mkono wako. Na kichwani inakuja taswira ya baba mtu mzima, kichwani inakuja taswira ya baba mwenye mkono wenye nguvu, baba ambaye ni muscular, halafu ameshika mkono wa mtoto wake, mtoto ambaye ni tiny, mtoto ambaye ni mdogo, mtoto ambaye hawezi, na mtoto anakuwa comfortable, mtoto anakuwa na utulivu. Baba, ninaomba kutokea kwenye hiyo imagination, ninaomba kutokea kwenye hayo mawazo ya kwamba mimi ni mtoto mdogo, sijui njia, mimi ni mtoto mdogo, sijui uelekeo, sina nguvu za kuweza mwenyewe, sina nguvu za kujisimamia, sina nguvu za kujiongoza. E Baba, ninaomba nishike kwa mkono wa haki yako, shika mkono wangu wa kuume Bwana, niongoze, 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 nionyeshe njia ya kuipita, nionyeshe njia ya kwenda, nipe uelekeo. Unaponishika as a guide, unaponishika kama mwelekezaji, nielekeze wapi pa kupita, nielekeze njia ya kupita, nielekeze uelekeo wa kupita kwa jina la Yesu Kristo, nielekeze mahali pa kukanyaga. E Baba, kwenye hii nusu ya pili ya mwaka nishike kwa mkono wako, halafu niongoze, niongoze Bwana kwenye maeneo yote ya maisha yangu, niongoze Bwana. Sitaki kwenda kwa akili zangu mwenyewe, sitaki kwenda kwa uzoefu wangu mwenyewe, sitaki kwenda kwa ujuzi wangu mwenyewe, sitaki kwenda kwa akili zangu na hekima zangu mwenyewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sitaki kwenda kwa uzoefu wangu mwenyewe. E Baba, e Baba, nishike kwa mkono wako wa kuume, niongoze Bwana. Nishike kwa mkono wako wa kuume, uniongoze Bwana. Nishike kwa mkono wako wa kuume, uniongoze Bwana. Ninaomba unisaidie kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Umesema unaponishika mkono unanisaidia, na kama wewe ukinisaidia hakuna mwingine anaweza akanipinga. E Baba, kwenye hii nusu ya pili ya mwaka ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie vile unavyonishika mkono, ninaomba unisaidie, ninaomba uisaidie hali yangu ya kiroho kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Saidia hali yangu ya kiroho, saidia hali yangu ya kiroho, saidia maisha yangu ya kiroho kwa jina la Yesu. Kuna nyakati ambazo siwezi kuwa na hiyo stamina ya kusoma vizuri, nisaidie.
Bwana kwa mkono wako. Kuna nyakati ninaweza nisiweze kusukuma maombi hivyo inavyotakiwa, ndio maana ninajitegemeza kwako. Oh God, nishike kwa mkono wako, nisaidie Bwana, nisaidie Baba yangu, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Baba yangu. Ninajitegemeza kwako, ninajitegemeza kwenye msaada wako, ninajitegemeza kwenye nguvu zako, ninajitegemeza kwenye uweza wako, kwenye mamlaka yako. E Baba nisaidie, e Jehova nisaidie, e Baba yangu nisaidie, e Baba yangu nisaidie, kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako, kwa mkono wako. E Jehova nisaidie kwa mkono wako. E Baba nisaidie kwa mkono wako, nisaidie Bwana kwa mkono wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. E Baba nitie nguvu. Umesema unaponishika kwa mkono wako unanitia nguvu, unanitia nguvu, unanipa nguvu za rohoni, unanipa nguvu za mwilini, unanipa nguvu kwenye nafsi, unanipa nguvu kwenye nyanja zote za kimaisha. E Baba ninaomba nitie nguvu kwa mkono wako. E Jehova ninaomba nitie nguvu kwa mkono wako, kwa jina la Yesu. Kuna mtu anamhitaji Bwana namna hiyo. Kuna mtu anamhitaji Bwana namna hiyo. Kuna mtu anamhitaji Bwana namna hiyo. Kuna mtu anamlilia Bwana namna hiyo. Endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba Bwana akutie nguvu. Endelea kuomba Bwana atie nguvu maisha yako ya kiroho. Endelea kuomba Bwana atie nguvu kila eneo la maisha yako, atie nguvu hiyo ndoa. Neno la Mungu limesema kwa mkono wake anakushika, alafu kwa mkono wake anakusaidia, alafu kwa mkono wake anakutia nguvu. Endelea kuomba ya kwamba hiyo ndoa itiwe nguvu, hautazimia kwenye nusu ya pili ya mwaka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kwa nguvu. E Baba, ninajitegemeza kwako, mimi na kila kinachohusiana na mimi na kila jambo linalonihusu, ninajitegemeza kwako. Nitie nguvu e Bwana. Ndio ahadi ya neno lako ya kwamba utanishika kwa mkono wako, utanisaidia, halafu utanitia nguvu. E Baba, nitie nguvu. E Jehova, nitie nguvu. E Mungu wangu, nitie nguvu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nitie nguvu Bwana, nguvu za rohoni, nitie nguvu za rohoni, nitie nguvu za kiufahamu, nguvu za kiakili, nitie nguvu e Bwana, na mwili wangu nautegemeza kwako, najitegemeza kwako. Nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, nitie nguvu Bwana, kwa jina la Yesu. Siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe. Kuna ukubwa siwezi mwenyewe, ndiyo, kuna kidogo ambacho ninaweza kujidanganya ninaweza, lakini neno lako linasema bila wewe, pasipo wewe mimi siwezi neno absolutely lolote lolote. Baba ninaomba nitie nguvu. Baba ninaomba nitie nguvu, na sawasawa na neno lako kwenye hiyo Isaya sura ya 41 mstari wa 10 na mstari wa 13, umesema kwa nini unanishika kwa mkono wako? Kwa nini unanisaidia? Na kwa nini unanitia nguvu? Lengo lako ni ili nisiogope wala nisifadhaike, ili nisiogope wala nisifadhaike. Baba, ninaelewa ndani yangu hiyo inamaanisha, maana yake mambo yaliyoko mbele yangu yanaogofya na yanafadhaisha, lakini kwa kuwa unanitia nguvu, kwa kuwa unanisaidia, basi siogopi. Kwa jina la Yesu, hofu inaondoka, hofu inaondoka, fadhaa inaondoka kwa jina la Yesu. Ujasiri unainuka kwa sababu umenishika kwa mkono wako. Uhakika unainuka kwa sababu umenishika kwa mkono wako, kwa jina la Yesu. Hiyo bajeti siogopi tena, hayo maono siogopi tena, hiyo ratiba siogopi tena, hiyo katiba siogopi tena, hiyo taasisi siogopi tena, hizo ofisi siziogopi tena, hao watu siwaogopi tena, hiyo namna ambavyo unani-invite kwenye vikao siogopi tena. Siogopi hayo mambo makubwa, siogopi hizo proposals, siogopi kuandika hayo mambo, siogopi hizo hatua za imani, kwa kuwa umenishika mkono, kwa kuwa unanisaidia, kwa kuwa unanitia nguvu, kwa kuwa unanitegemeza. Siogopi hayo maono makubwa, hiyo taswira kubwa iliyoko mbele yangu, huo upinzani siuogopi, kwa jina la Yesu. As long as Bwana umenisaidia, as long as Bwana umenishika kwa mkono wako, as long as Bwana Nguvu, hofu inaondoka, hofu inaondoka kwenye hii nusu ya pili ya mwaka, mwezi wa 7 ninatangaza siogopi wala sifadhaiki. Come whatever may, ninatangaza kwenye mwezi wangu wa 8, ije mvua ije jua, ninatangaza katika roho, ninatangaza katika mwili ya kwamba siogopi wala kufadhaika. Ninatangaza katika anga la mwezi wa 9, madamu Bwana ananishika mkono, madamu Bwana ananisaidia, madamu Bwana ananitia nguvu, ninatangaza siogopi kwenye mwezi wangu wa 9. Hali ya hewa ya mwezi wa 9 ninaijulisha, ninatuma neno in advance, kwa kuwa mimi nimesaidiwa, kwa kuwa mimi nimeshikwa mkono, kwa kuwa mimi nimetiwa nguvu, ninatangaza siogopi. Mwezi wa 10 sikia, Oktoba 2026, madhari Bwana ndiye ambaye amenisaidia na ahadi ya neno lake kwenye hiyo Isaya, basi ninatangaza ya kwamba siogopi, ya kwamba sifadhaiki, ya kwamba sirudi nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwenye mwezi wa 11 vivyo hivyo, madamu neno la Bwana li hai, madamu neno la Bwana linaishi, na madamu Mungu hajaenda likizo, huyu ambaye amenishika mkono hajaenda likizo, huyu ambaye ananisaidia hajapumzika, huyu ambaye ananitia nguvu yeye mwenyewe hachoki. Basi mwezi wa 11 ninatangaza sitaogopa, ije kinachokuja, sitaogopa. Ninatangaza katika roho, ninatangaza katika mwili, madamu Bwana anisaidia, ninaitangazia Disemba yangu, matokeo ni yale yale, sitaogopa, sitarudi nyuma, sitafadhaika. Hayo mambo makubwa nitayaendea, hiyo milima nitaipanda, hayo maono nitayaendea, hayo maadui nitawakabili, hiyo dhabihu nitalipa, hayo matendo ya imani nitatenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, asante kwa kunisaidia, asante kwa kunishika na mkono wako, asante kwa kunishika mkono wangu wa kuume, asante kwa kunitegemeza, asante kwa kunitia nguvu. Na kwa hiyo siogopi kwenye eneo lolote la maisha yangu, sifadhaiki kwenye nyanja yoyote ya maisha yangu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Ni katika jina la Yesu tumepokea tuliyoyaomba. Amen, amen. Ngoja tusogee ombi jingine, na nimekuambia tunashughulika na ombi la mkono wa Bwana. Tunashughulika na ombi la mkono wa Bwana. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 6. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Huo ndio upande wako wa kufanya. Alafu matokeo, ili yeye awakweze kwa wakati wake. Ili yeye awakweze kwa wakati wake. Sasa ni kuambia uombe Mungu nikweze, unaweza ukahangaika sana. Wengine ni wanyenyekevu. Lakini kwambie tutaenda kuomba ya kwamba Baba, ninaomba niwezeshe kunyenyekea chini ya mkono wako. Kwenye hii nusu ya pili ya mwaka 2026, Baba, ninaomba niwezeshe kunyenyekea chini ya mkono wako. Na ninataka unapoomba namna hiyo, shughulika na hali ya kiburi, hali ya kujiinua, hali ya kujiona unafaa, hali ya kujihesabia haki, hali ya kujipa kipaumbele. Mwambie Baba, ninaomba shughulika na hayo ndani yako. Teketeza kiburi, teketeza kujiinua, teketeza kujiona ninafaa, teketeza kujiona mimi ni kipaumbele. Teketeza hiyo hali ndani yangu, hayo majivuno yateketeze ndani yangu. Hiyo ndio maana ya kunyenyekea. Hiyo ndio maana ya kunyenyekea. Sasa kunyenyekea kwa watu wote, kwenye hali zote, kwenye mazingira yote, lakini unanyenyekea chini ya mkono wa Mungu, alafu matokeo yanakuwa akukweze kwa wakati wake. Lakini ombi ni kwamba e Baba, kwenye hii nusu ya pili ya mwaka 2026 ninaomba unipe kunyenyekea chini ya mkono wako. Specifically, nataka ushughulike na kiburi, majivuno, kujiona unafaa, kujihesabia haki, kujiona ni kipaumbele. Utaenda kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Halafu ninaona matokeo ya kukwezwa. Kuna watu wanainuliwa eti Kuna biashara zinainuliwa, kuna huduma zinainuliwa, kuna kazi za mikono zinainuliwa, kuna vitu mbalimbali, kuna familia zinainuliwa katika jina la Yesu. Anza kuomba ombi hilo kwa jina la Yesu. Anza kuomba ombi hilo katika jina la Yesu. E Baba, kwenye nusu ya pili ya mwaka 2026, kwenye hii miezi 6 ya mwisho ya mwaka uwe Bwana, ninaomba unipe kunyenyekea, ninaomba unipe kunyenyekea, ninaomba unipe kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, ninaomba unipe kunyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, chini ya mkono wako wenye uweza, chini ya mkono wako wenye mamlaka. E Baba, ninaomba ipe akili yangu kunyenyekea, upe moyo wangu kunyenyekea, upe utashi wangu kunyenyekea, yape maamuzi yako kunyenyekea chini ya mkono wako, chini ya mamlaka yako, chini ya uweza wako, chini ya ubwana wako. E Baba, nipe kunyenyekea chini ya amri yako, chini ya nguvu zako. E Baba, ninaomba kwenye hii nusu ya pili ya mwaka utambulisho wangu uwe ni mnyenyekevu, utambulisho wangu iwe ni mtu anayenyenyekea chini ya mkono wako. Mkono wako maana yake ni mamlaka yako, mkono wako maana yake ni ubwana wako, lordship yako. E Baba, ninaomba nipe kunyenyekea na vyote nilivyo navyo, na vyote ulivyonibarikia, na vyote vilivyomo ndani yangu. E Baba, nipe kunyenyekea kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. E Jehova, nipe kunyenyekea. E Baba, nipe kunyenyekea chini ya mkono wako, chini ya nguvu zako, chini ya mamlaka yako. Nipe kunyenyekea Bwana, nipe kunyenyekea Bwana, nipe kunyenyekea Bwana, chini ya maelekezo yako, chini ya neno lako. Ninaomba finyanga huo unyenyekevu ndani ya moyo wangu. E Baba, kwa maombi haya ninaruhusu Roho yako Mtakatifu, ninaruhusu utendaji wa nguvu zako uingie na kunichunguza ndani. Search me through and through kwa jina la Yesu. E Baba, unichunguze kama kuna jambo lililetalo kiburi ndani yangu, shughulika nalo, shughulika nalo, shughulika nalo. Hiyo hali ya kiburi, e Bwana, shughulika nayo. Hiyo hali ya kiburi, e Bwana, shughulika nayo ndani yangu. Hiyo hali ya kujikweza, hiyo hali ya ujisifu, hiyo hali ya ujivuni, e Baba, shughulika nayo, shughulika nayo kwa Roho wako, shughulika nayo kwa neno lako, shughulika nayo kwa damu ya Yesu Kristo. Shughulika na moyo wangu, hali yoyote ya majisifu, hali yoyote ya ujivuni, e Baba, shughulika nayo. E Jehova, shughulika nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shughulika na hali ya moyo wangu, shughulika na hali ya moyo wangu. Iwako moyo wangu unatoa harufu ya kiburi, iwapo moyo wangu unatoa harufu ya maneno yasiyofaa, e Baba, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika na nia yangu ya ndani, shughulika na nia yangu ya ndani, shughulika na nia yangu ya ndani, shughulika na siri ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Shughulika na nia yangu ya ndani, shughulika na nia yangu ya ndani, shughulika na moyo wangu, shughulika na siri zangu, shughulika na hali yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shughulika na hali yangu, shughulika na hali yangu, shughulika na moyo wangu kwa jina la Yesu. Shughulika na hali yangu ya ndani, shughulika na moyo wangu, shughulika na hali yangu ya ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, e Baba, E Jehova, e Jehova, shughulika na hali yangu. E Baba, search me through and through. Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu, chunguza nia yangu, nia yangu ya ndani ambako hakuna mtu ananiona. E Baba, shughulika nayo. Ninapoomba kunyenyekea, hayo ndio mambo Baba ninaomba. Vunja, vunja nia isiyofaa, teketeza nia isiyofaa kwa moto wako, kwa moto wako, kwa moto wako, kwa moto wako. Teketeza nia mbaya, teketeza nia isiyofaa, teketeza hali ya hila, teketeza hila, teketeza hila, teketeza maneno ya sirini kwa jina la Yesu. Teketeza.
Namna hiyo, ateketeze Bwana. Kama Bwana atakukweza, lazima akuvunjevunje ndani. Kama Bwana atakuinua, lazima akuvunjevunje, lazima akunyenyekeze. Mwambie Baba, unapoomba akupe kunyenyekea. Hayo ndio mambo unamaanisha, hayo, hizo ndio details unamaanisha. Anza kuziomba. Iwapo kuna mawazo, iwapo kuna maneno ya kujiinua, ya kujivuna, ya kujiona ninafaa, maneno ya kiburi, hayo yateketee, hayo yateketee, hayo yateketee kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Hayo yateketee, hayo yateketee, hayo yateketee, hayo yateketee, hayo yateketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Baba, shughulika na hali yangu ya ndani. Ukisoma tu kwenye mstari wa 5 wa hiyo Petro ya kwanza sura ya 5, utaona ya kwamba kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, God opposes, Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Usiombe upingwe na Mungu, afadhali omba akushughulikie sasa hivi kuliko aje akupinge. Mungu akikupinga, nani atakusaidia mpendwa? Mungu akipigana na hiyo biashara, Mungu akipigana na hiyo ndoa, Mungu akipigana na hiyo huduma, utamuomba nani akusaidie? Utamlilia nani aingilie kati? Si ungeomba sasa hivi, Mungu, ninaomba tu nipe unyenyekevu ili usije ukapigana na mimi huko mbeleni. Si ungeomba namna hiyo? Si ungeomba namna hiyo? Huko kwenye hiyo ndoa nini kinaendelea? Ni kwa sababu ya kiburi. Mwambie Mungu, vunja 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 kwenye hii nusu ya pili ya mwaka. Teketeza hali ya kiburi, teketeza hali ya ujisifu kwa jina la Yesu. Teketeza hali ya kujiona mimi ninafaa kuliko wengine. Teketeza hiyo, teketeza hiyo, teketeza hiyo, teketeza kiburi, teketeza kiburi, teketeza kiburi, vunja vunja kiburi, vunja vunja kiburi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketeza, shughulika na moyo wangu, upange upya Bwana kwenye nusu ya pili ya mwaka, na matokeo yake neno lako nasema ili unikweze kwa wakati wake. Baba, unapoteketeza kiburi, unapoteketeza ujivuni, unapoteketeza hiyo hali ya kiburi, Baba ninaomba niinue, Baba ninaomba niinue, ninaomba niinue kwenye nusu ya pili ya mwaka, kwenye nusu ya pili ya mwaka. Baba ninaomba uniinue, uniketishe mahali pangu pa juu, uniketishe kwenye mlima wangu, uniketishe kwenye mlima wangu, uniketishe kwenye baraka zangu, uniketishe kwenye baraka zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo katika jina la Yesu. Endelea kumlingana Bwana namna hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kumlingana Bwana namna hiyo, inatokea, inakuwa halisi, inatokea, inakuwa halisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu inadhihirika. Baba anakuinua baada ya kukunyenyekeza, Baba anakukweza baada ya kukunyenyekeza, Baba anakupeleka mbele baada ya kukunyenyekeza, anakufungulia milango, anakupatia milki zako, anakurithisha, anakupa hizo thawabu, anakupa hiyo baraka, anaachilia hiyo neema baada ya kuwa amekunyenyekeza, baada ya kuwa amekunyenyekeza. Baba pokea tukuzo, Baba pokea heshima. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kunipa kunyenyekea, na asante kwa kunikweza baada ya kuninyenyekeza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumemwomba Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen, amen, amen. Huo ni mkono wa Bwana. Haleluya. Tusogee mbele. Isaya sura ya 59. Isaya sura ya 59 na mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka, never, haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze Kusikia. Kama kuna jambo la kuhoji, basi haupaswi kuhoji kuhusu mkono wa Bwana unaweza kufanya nini. Na hapa anasema specifically haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kwa anachozungumzia hapa ni function ya mkono wa Bwana katika kuokoa. Haujawahi kupunguka, haujawahi kuwa mfupi, haujawahi kupungukiwa nguvu. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili ya nusu ya pili ya mwaka. Tena kuomba ya kwamba e Bwana, ninaomba kwa nguvu na mamlaka ya mkono wako niokoe kutokea kwenye hatari, mitego na hila zozote zilizopangwa nusu ya pili ya mwaka huu. E Baba, kwa nguvu na mamlaka, uwezo wa mkono wako niokoe kutoka kwenye kila mitego, kwenye kila hila na kutokea kwenye kila uharibifu uliopangwa kwa ajili yangu kwenye nusu ya pili ya mwaka 2026. Unapoomba hivyo, kumbuka kuhusisha mambo yanayohusiana na wewe. Kumbuka kuhusisha hali yako ya kiroho. Kumbuka kuhusisha ndoa kama uko kwenye ndoa, kama ni uchumba kama uko kwenye uchumba. Kumbuka kuhusisha uzao wako. Kumbuka kuhusisha utumishi wako. Kumbuka kuhusisha kazi yako. Kumbuka kuhusisha mambo mbalimbali ya kwamba Mungu ayaokoe. Sasa hiyo mitego inawezekana hujaiona bado, hizo hila, hizo njama, huo uharibifu hujauona bado, lakini kwenye ulimwengu wa roho vitu vimepangiliwa, unataka ushughulike navyo. Neno la Bwana linasema tatizo sio mkono wa Bwana, haukupunguka, haukupungukiwa nguvu, haukupungukiwa urefu. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, anza kuomba namna hiyo. Nenda mbele za Bwana, anza kuomba namna hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Mlingane Bwana, mlilie Bwana, mlingane Bwana, mlilie Bwana kwa jina la Yesu. Nimeona kwenye neno lako e Bwana, nimeona kwenye kweli yako Bwana, nimeona moja ya ahadi zako Bwana ni kwamba mkono wako haujawahi kupungukiwa, mkono wako haujawahi kuishiwa nguvu, mkono wako haujawahi kuwa mfupi. Kwa hiyo tatizo sio mkono wako, tatizo sio mkono wako, tatizo aliko kwenye mkono wako. E Baba, maadamu mkono wako hauna tatizo, basi ninakuja kwenye huo mkono, ninaomba mkono wako ulio na nguvu zote, ninaomba mkono wako ulio na mamlaka yote, ninaomba mkono wako ulio na uweza wote, ninaomba hiyo mamlaka ya mkono wako, ninaomba huo uwezo wa mkono wako wa kunyooshwa na kunifikia nilipo, na kufikia nyakati zangu, na kufikia majira yangu, na kuyafikia maisha yangu. Ninaomba huo mkono wako unyooshe Bwana kuelekea nusu ya pili ya mwaka wangu, unyooshe mkono wako uatamie Julai yangu, unyooshe mkono wako kwenye Agosti yangu. E Baba, e Baba, unyooshe mkono wako kwenye mwezi wangu wa 9, unyooshe mkono wako kwenye mwezi wangu wa 10, unyooshe mkono wako kwenye Novemba yangu, unyooshe mkono wako uelekeze kwenye Disemba yangu. E Baba, ninaomba mkono wako usio mfupi, mkono wako unyooshwe kuelekea nusu yangu ya pili ya mwaka. Omba namna hiyo. Ninaomba mkono wako wenye nguvu uelekee kwenye nusu yangu ya pili ya mwaka. Huo mkono wako unitangulie, huo mkono wako uende mbele yangu, huo mkono wako uende mbele yangu. Na neno lako linasema haukupunguka hata ushindwe kuokoa, hata usiweze kuokoa. Kwa hiyo sio tatizo la mkono wako kuokoa. E Baba, ninaomba kwa mkono wako ulionyoshwa, kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mamlaka ya mkono wako, e Baba ninasue, e Baba niokoe, e Baba ninyofoe kutoka kwenye kila mtego, kutoka kwenye kila mtego, kutoka kwenye kila mtego, mitego ya uovu, mitego ya kichawi, mitego ya kishirikina, mitego ya kuzimu. E Baba niokoe, e Baba ninasue mitego iliyowekwa kwa njia very cunning, kwa njia ya uwerevu kama nyoka, hiyo mitego ambayo imekuwa fabricated kutokea kwenye kambi ya adui, hiyo mitego iliyowekwa kutokea kwenye hila za adui, huo ujanja uliowekwa, hayo mashimo yaliyochimbwa halafu yamekuwa camouflaged ili niweze kuingia humo. E Baba, ninaomba Kwa mkono wako niinue. E Jehova, ninaomba kwa mkono wako niinue. E Baba yangu, ninaomba kwa mkono wako niinue, kwa mkono wako niinue, kwa mkono wako niinue, katika jina la Yesu. Kwa mkono wako niokoe hapo, katika jina la Yesu. Niokoe Bwana, okoa ndoa yangu, haitaharibika kwenye nusu ya pili ya mwaka, haitavunjika kwenye nusu ya pili ya mwaka, haitaingia kwenye uchungu kwenye nusu ya pili ya mwaka, kwa jina la Yesu. Iokoe ndoa yangu, inasue ndoa yangu, isikwame, isiharibike, isiingie hasara, isigandamizwe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba ninaomba, e Jehova ninaomba kwa mkono wako, e Baba ninaomba kwa mkono wako, ninasue, ninasue, nasua maisha yangu, okoa maisha yangu Bwana, okoa maisha yangu Bwana, nasua kila kinachohusiana na mimi kwa mkono wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba hivyo. E Baba ninaomba kwa nguvu na mamlaka ya mkono wako, uniokoe kwenye hizo hatari, uniokoe kwenye hiyo mitego, uniokoe kwenye hizo hila, uniokoe kwenye hiyo migandamizo ambayo adui amekusudia, ambayo watu waovu wamekusudia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo biashara iokoe Bwana. Inawezekana kuna wanadamu ambao ni wapinzani kibiashara, ambao ni wapinzani wa biashara, wamekaa na kuweka hila, wamekaa na kuweka mitego, wamekaa na kuweka mipangilio, wamekaa na kuweka makusudio. Hey Baba, ninaomba kwa mkono wako niokoe, kwa mkono wako niokoe. Okoa kazi yangu ya mikono, okoa hiyo biashara kwa jina la Yesu, okoa hiyo kazi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, mtu wa Mungu, endelea kuomba namna hiyo. Mkono wa Mungu sio, hauna tatizo kabisa, haukupungukiwa nguvu. Mkono wa Bwana haujawahi kupungukiwa nguvu. Isaya 59:1. Mkono wa Bwana haujawahi kuwa na tatizo. Kuna tatizo jingine tu, lakini sio la mkono wa Bwana. Endelea kuomba kila hila zilizotengenezwa, kila mipango iliyowekwa, kila mipango iliyowekwa, iwe imewekwa na wanadamu, hiyo mipango hiyo imekuwa fabricated kwenye mashimo ya kuzimu, hiyo imewekwa kwenye boardrooms. Kuna watu wanakaa, kuna watu wanaweka mipango, kuna watu wanaweka makusudio, kuna watu wanafikia resolutions ya kwamba tumwangushe huyu, ya kwamba tuangushe hii biashara, ya kwamba tukwamishe huu mchakato, ya kwamba tuzuie huyu mtu asiende, ya kwamba tukwamishe hii clearance, ya kwamba tukwamishe huu uagizaji wa bidhaa, ya kwamba tuzuie huu utendaji usitokee, ya kwamba tuzuie huyu asipate hii ardhi, asipate hiki kiwanja. Kuna watu wamekaa, kuna wenye hila wamekaa, kuna waovu wamekaa, wengine ni kwa sababu ya rushwa, wengine ni kwa sababu tu ya mioyo mibaya, wengine ni kwa sababu tu ya mioyo iliyojaa uonevu, wengine kwa sababu wamevuviwa kutokea kuzimu. Tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono wa Bwana, tangaza mkono wa Bwana uende mbele yako, tangaza mkono wa Bwana ukutangulie, utangulie mwezi wako wa saba, utangulie mwezi wako wa nane. Tangaza mkono wa Bwana utangulie mwezi wako wa tisa. Tangaza mkono wa Bwana utangulie mwezi wako wa 10, kwa jina la Yesu. Sio tatizo la mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ni mrefu, waweza enda mbele yako, waweza kukutangulia. Sio endelea kusihi namna hiyo, si ungeendelea kuomba namna hiyo, katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana kwenye mwezi wangu wa 10, mkono wa Bwana kwenye mwezi wangu wa 11, mkono wako uende mbele yangu, mkono wako nitangulie, uninasue, uniokoe, uniokoe kwenye hizo hila, kwenye hiyo mitego, kwenye hizo hatari ambazo humanly speaking ninaweza nisione kwa macho yangu ya nyama, ninaweza nisione kwa akili zangu za kibinadamu, ninaweza nisitambue, ninaweza nisijue ya kwamba nimetegwa, ya kwamba nimewekewa hatari. Baba, niepushe na hizo hatari. Wengine wanatengeneza tu scandals, wengine wanatengeneza wakuzushie. Omba mkono wa Bwana ukunasue, omba mkono wa Bwana ukunasue. Wengine kwenye hiyo ofisi wanapanga njama, omba mkono wa Bwana ukunasue, omba mkono wa Bwana ukunasue. Kuna maamuzi yanafanyika sirini dhidi yako, omba mkono wa Bwana ukunasue. Kuna wengine ni kwa sababu ya chuki na wivu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha, omba mkono wa Ukunasue, omba mkono wa Bwana ukunasue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mkono wako Bwana, mkono wako Bwana uniepushe, uniepushe kwenye hizo hatari, uniondoe kwenye hizo hatari, uniondoe kwenye hizo hatari, kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Mkono wako uinasue ndoa yangu, mkono wako unasue ndoa yangu, uokoe ndoa yangu, uokoe ndoa yangu, mkono wako uokoe uzao wangu kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, oh, endelea kuomba namna hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, ni katika jina la Yesu Kristo tumepokea kuokolewa, tumepokea kunasuliwa. Ni katika jina la Yesu. Hila, mipango ya uovu, njama na makusudio ya adui hayatatupata kwa jina la Yesu. Amen, amen. Nataka tusogee mbele kidogo. My, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana. Tusogea mbele kidogo. Ezra sura ya 7 na mstari wa 9. Ombi letu tu ni mkono wa Bwana. Kuna siri inaitwa mkono wa Bwana. Ezra sura ya 7 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: maana alianza kukwea kutoka Babeli. Sasa kama hujui ni nani, unaweza kuanzia mstari wa 8. Naye Ezra akafika katika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5, kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Sasa nataka usikie, mtu anafanya safari kutoka Babeli. Babeli ni eneo jingine kabisa, mfalme mwingine, anaenda Yerusalemu. Na huyu Ezra alikuwa ni mwandishi, anatoka Babeli anaenda Yerusalemu. Sasa angalia hiyo safari inahusishwa na mkono wa Bwana. Sasa labda nikuhubirie kwa dakika moja, kwa nini inahusishwa na mkono wa Bwana? Kwenye hiyo safari ilikuwa ni safari ambapo anapeleka kundi jingine la wana wa Israeli kutoka utumwani. Sasa hapo katikati kuna upinzani, hapo katikati kulikuwa kuna mataifa mengine ambayo yamekusudia kuwazuia, hapo katikati kulikuwa kuna misitu, hapo katikati kulikuwa kuna wanyama, kulikuwa kuna hatari, kwa hiyo kulikuwa kuna upinzani. Kwa hiyo nachotaka usikie ni kuanza safari na kuhitimisha safari regardless ya upinzani, pamoja na upinzani uliokuwepo, lakini safari inaanza mpaka inahitimishwa. Kwa ombi letu tutaomba kutoka kwenye huo uelewa ya kwamba Mungu wangu, ninaomba unipe kuanza mwezi huu wa 7 na kuhitimisha Disemba, yani nusu ya pili ya mwaka nianze na niimalize kwa mafanikio. Mungu wangu, ninaomba unipe kuianza safari ya nusu ya pili ya mwaka na niihitimishe au niimalize kwa mafanikio. Na nataka unapoomba namna hiyo, uombe kwa ajili ya kila kitu kinachohusiana na maisha yako, kianze na kihitimishe kwa mafanikio. Unaona, kuna watu wanaweza akaanza lakini ukahitimisha ila umejeruhika, ukahitimisha ila umeraruliwa. Ndio umeanza, ila yani ile wanasema umekufa kiume. Umeanza lakini umeharibikiwa. Umeanza, ndio umeanza, lakini kwa maumivu, kwa majeraha. Hilo halitakuwa fungu lako kwa jina la Yesu. Unaona, safari ya Ezra kinahusishwa huko kufika mwisho wa safari kama mkono wa mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Kwa hiyo kilicholeta kuhitimisha safari ni mkono mwema wa Mungu wake, sio kitu chochote. Sio kwa sababu alikuwa, nitatumia tu lugha yetu, labda alikuwa na map, hakuwa na Google Map, Hakuwa na compass direction. Mkono mwema wa Bwana, nenda mbele za Mungu, anza kuomba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo. Nimeona kwenye neno lako Bwana, Ezra sura ya kwanza mstari, sura ya 7 mstari wa 9, ya kwamba mkono mwema wa Mungu wangu ukiwa juu yangu ninaianza safari. Halafu hapa katikati, pamoja na upinzani wote, pamoja na ushindani wote, pamoja na hatari zote, pamoja na matisho yote, pamoja na mabango ya kutokuwezekana ambayo yatainuka, lakini nina uhakika sawasawa na mkono mwema wa Mungu wangu ambao uko pamoja nami, ninahitimisha kwa ushindi, ninahitimisha gloriously, ninahitimisha kwa mafanikio. Baba, ndio ombi langu. Ninaomba Bwana kwenye hii nusu ya pili ya mwaka, Baba, ninaomba nipe kuianza kwa ushindi, nipe kuihitimisha kwa ushindi. Ninaomba kwa ajili yangu mwenyewe, ninaomba kwa ajili ya kila jambo linalohusiana na mimi, ninaomba kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, ninaomba kwa ajili ya hali yangu ya kiroho, ninaomba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba kwa ajili ya ndoa yangu, ninaomba kwa ajili ya uzao wangu. Ninapoianza hii safari, nisianze kichovu. He Baba, ninaomba mkono wako mwema uwe juu yangu, ninapoanza nianze na wewe. Mkono wako mwema uwe juu yangu, ninapoendelea niendelee na wewe. Mkono wako mwema uwe juu yangu, ninapohitimisha nihitimishe kwa ushindi, nihitimishe na matokeo, nihitimishe na shuhuda, nihitimishe na ushahidi unaoshikika, nihitimishe na matunda yasiyobishaniwa ya kwamba kwa hakika mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Baba, ninaomba kwa ajili ya utumishi niliyobeba. Jehova, ninaomba kwa ajili ya maono niliyobeba, maono kwenye maeneo mbalimbali, ya kwamba nitaanza na nitahitimisha na nitakamilisha kwa ushindi mkubwa. Nitaanza na nitahitimisha kwa utukufu mkubwa. Nitaanza na nitahitimisha kwa shuhuda nyingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba namna hiyo ya kwamba hiyo biashara haitafia njiani kwa jina la Yesu. Omba namna hiyo ya kwamba maisha yako hayatafia njiani. Hautafika tu Disemba huku na hema ya kwamba hatimaye tumefika Disemba. Utafika Disemba ukiwa na kicheko, utafika Disemba ukiwa uliyejaa nguvu, utafika Disemba uliyejaa shuhuda, utafika Disemba uliyejaa maelezo ya kwamba ona mkono wa Bwana umenileta, ya kwamba ona mkono wa Bwana umenishika, ya kwamba ona umbali mkono wa Bwana umenileta. Mkono mwema wa Mungu wangu, madhari mkono wa Bwana uko juu yangu, uko pamoja na mimi. Basi ninahitimisha Disemba kwa ujasiri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nipe kuhitimisha kwa shuhuda, nipe kuhitimisha nikiwa na matokeo yasiyobishaniwa, nipe kuhitimisha, nipe kufika mwisho wa mwaka huu, nipe kufika mwisho wa mwaka huu nikiwa niliyejaa mashangilio, nikiwa niliyejaa ni shangwe, nikiwa niliyejaa kicheko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama hapa katikati patakuwa na upinzani, maadamu mkono wako uko pamoja nami, maadamu mkono wako mwema, Mungu, uko pamoja nami, hakuna upinzani utaniweza, hakuna upinzani utanipin down, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe, omba mkono wa Bwana uwe pamoja na wewe, uende pamoja na hiyo ndoa, uende pamoja na watoto. Omba namna hiyo, mkono wa Bwana uwe pamoja na mimi, mkono wako uwe pamoja na mimi, na huo mkono uniwezeshe. Omba mkono wa Bwana uwe na hiyo kazi, uwe na hiyo ofisi. Kama una kampuni mpendwa, ndio muda unapaswa kuiombea kampuni yako. Omba mkono wa Bwana uwe na hiyo kampuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadamu mkono wa Bwana uko pamoja na wewe, hiyo kampuni itafanya vizuri. Omba mkono wa Bwana uwe pamoja na mawazo yako. Omba mkono wa Bwana uwe pamoja na hiyo miradi, uwe pamoja na hiyo miradi kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe pamoja na hayo maono kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe na huo ujenzi unaoendelea kwa jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana uwe pamoja na hayo masomo. Endelea kuomba namna hiyo ya kwamba mkono ukuwezeshe, mkono wa Bwana ukuwezeshe kuanza na kuhitimisha, kuanza na kuhitimisha kuhitimisha kwa utukufu, kuhitimisha kwa ushindi, kuhitimisha kwa mafanikio, kuhitimisha kwa shuhuda, kwa jina la Yesu. Sitamaliza huu mwaka kinyonge, sitamaliza huu mwaka kinyonge, sitamaliza huu mwaka kinyonge, kwa jina la Yesu. Sitamaliza huu mwaka niliyeinama, sitamaliza huu mwaka nikiwa nimekata tamaa, sitamaliza huu mwaka nikiwa nalia, sitamaliza huu mwaka nikiwa na malalamiko, sitamaliza huu mwaka nikiwa na majuto kwenye maeneo yote ya maisha, kwenye nyanja zote za maisha. Sitamaliza hii ndoa yangu haitamaliza huu mwaka ikiwa tu inavumilia, ikiwa tu inavumilia kwamba tunavumiliana. No, ninamaliza huu mwaka nikiwa na kicheko, ninamaliza nikiwa na kicheko, ninamaliza nikiwa na furaha, ninamaliza nikiwa na shuhuda, ninamaliza nikiwa na matunda ya kuonyesha ya kwamba oneni mkono wa Bwana umekuwa na mimi, ya kwamba oneni mkono wa Bwana umeenda na mimi kwenye nusu ya pili ya mwaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba ya kwamba hautamaliza huu mwaka kinyonge, hautamaliza huu mwaka ukiwa umeinama. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo ya kwamba hautaumaliza huu mwaka ukiwa umeinama, hautamaliza huu mwaka ukiwa mnyonge, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba namna hiyo, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Ni katika jina la Yesu Kristo tumepokea. Nataka nikwambie jambo kwa haraka. Nilikuwa naomba na Roho Mtakatifu kalideposit kwa nguvu ndani yangu. Nafikiri tutaanza kushughulika nayo wakati tunaomba ombi la kutiwa nguvu. Tutashughulika nayo kwa upana. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kitabu cha Yoshua, nimesikia tu wakati ninaomba nililete kwa nguvu ili ujue. Sasa ingine unasikia mimi naomba, ninaombea kutokea kwenye uelewa wa neno la Mungu. Ninaomba kutokea kwenye uelewa wa neno la Mungu. Sasa angalia Yoshua sura ya 14. Tusome mstari wa 6 na mstari wa 7. Yoshua 14 mstari wa 6 na wa 7. Wakati huo wana wa Yuda wakamkaribia Yoshua hapo Gilgal, na Kalebu mwana wa Yefune huyu Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mstari wa 7 ndio kuna mkazo. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu. Sasa Kadesh Barnea, kwa wale wanaoelewa kuhusiana na historia ya Biblia na historia ya wana wa Israeli, iko kwenye kitabu cha Hesabu. Ndipo ambapo Musa aliwatuma wale wapelelezi 12, at least hiyo wengi wanaijua. Alituma wapelelezi 12 kwenda kuipeleleza nchi ya ahadi. Sasa hapo ni miaka mingi imepita. Anasema wakiwa Kadesh Barnea alikuwa na miaka 40. Alafu anasema hapo Musa mtumishi wa Bwana alipotuma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa moyoni mwangu. Nataka tuende mstari wa 10. Mstari wa 10. Kuna habari hapo katikati tunairuka. Mstari wa 10. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa. Kwa miaka 45 imepita wakati Israeli walipokuwa wakienda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Kwa alikuwa na miaka 40 kujumlisha miaka 45, miaka 85. That makes sense. Mstari wa 11. Hata sasa, yani miaka 45 mbele, hata sasa ninaongea haraka kwa sababu muda umeenda. Mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Same energy. Kwa wale ambao mnajua kuzungumza lugha ya ujana wanasema ever young, forever young. Yani amebakia kijana hivyo hivyo, miaka 45 mbele bado ni kijana. Anasema kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa. Anasema kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Hiyo ni phrase ya kibiblia. Ukisikia kuingia na kutoka Au mwingia hapo na mtokapo. Maana yake ni kuishi maisha ya siku kwa siku. Ndio maana ya kuingia na kutoka. Anasema nina nguvu, ninaweza nikafanya maisha ya siku kwa siku, na nina nguvu, ninaweza hadi nikapigana. Ever young, forever young, nina nguvu zile zile. Kwa wakati tunaomba mkono wa Bwana ya kwamba sitamaliza kinyonge, sitamaliza huu mwaka nimeinama, nimekuombea kwa Bwana ya kwamba wewe hautainama, you be na nguvu zako zile zile kwa mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Ninamwombea kila mmoja aliyeko kwenye maombi haya ya kwamba mkono wa Bwana utasababisha nguvu zako zitakuwa intact. Ile shauku yako, ile zeal yako, ule usongo wako kwenye maeneo yote hautafifia katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ile shauku yako kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye utumishi, kwenye eneo lolote la maisha, hiyo shauku haitaondoka. Utakuwa na nguvu yako ile ile forever young kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hilo ndio litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nataka tuwekeze dakika moja hapa tumshukuru Mungu. Libariki jina la Bwana kwa ombi la mkono wake. Baba, pokea heshima. Baba, pokea tukuzo. Asante kwa mkono wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa mkono wako. Tunakufurahia, tunakupenda. Asante kwa matendo yote ambayo mkono wako unatufanyia kwenye nusu ya pili ya mwaka. Libarikiwe jina lako takatifu katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru Bwana. Amen. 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 Mungu ambariki kila mmoja kwa ombi la mkono wa Bwana, na tukutane tena saa 12, saa 11 jioni wakati nitakuwa nikifundisha. Kuna uelekeo ambao nitakuwa nikifundisha, alafu tutawekeza vile vile kuomba, na baada ya hapo tunaonana tena alfajiri saa 10:30 mpaka saa 11:30, na tutaonana tena mchana kama hivi saa 7 mpaka saa 8. Mungu akutendee mema katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen. Amen.